Haya, ni kinyang'anyiro cha Nairobi kinazidi kutokota. Mamlaka ya kitaifa ya kuhifadhi mazingira NEMA imewataka washikadau katika sekta mbalimbali kukumbatia kanuni za uchumi mzunguko kupunguza uchafuzi wa mazingira utokanao hasa na bidhaa za plastiki. Dr. Ayub Macharia, mkurugenzi wa NEMA kaunti ya Nakuru, amesema kuwa bidhaa nyingi ambazo hutupwa kama takataka humu nchini zinakuchakatwa kwa matumizi zaidi, hali ambayo itaimarisha uchumi na kulinda mazingira. Akizungumza jijini Nakuru katika warsha ya washikadau katika sekta ya kudhibiti taka, Bernard Owino, mkurugenzi wa kituo cha haki ya mazingira na maendeleo SEJAD, amesema kuwa iwapo haja kuhamasisha Wakenya wote ili kupunguza kiasi cha taka ambazo hufika kwenye majaa ya taka ambayo ni hatari kwa mazingira.
Items either through import or through manufacture or remanufacturing or rebranding, refilling. They are called producers, and they are supposed to take back those packaging after the product has been used. And this phenomenon is called extended producer responsibility. Kenya has therefore set the pace as the first country in the world to subject all synthetics to extended producer responsibility, and also to come up with a fee for pollution.
As Kenya has made reforms under the waste management by enacting the Sustainable Waste Management Act and the EPR regulation, we looked at an opportunity to be able to advance or sensitize the public and also through collaboration with NEMA on the need to effectively implement this law.
The information that we have received has been very clear on how we can run the EPR effectively, just from the grassroots up to the recycling point.
Hapo ndipo napotamatisha taarifa hizi za mbio ya KTN. Mwenzangu ishara amekuwa Wilson Mushora, mimi ni Suleiman Yeri. Kwa heri.